Hii kitendo imetendeka Limuru. Hii kitendo ikifanyika area yote ya Nyanza, o area yote iko Wajaluo. Matusi ungepata hapo kwa majensi wa Kikuyu na Kikuyu na wale majensi wa Wajaluo ambao hawajatahiriwa, hawajatolewa hiyo socks. Matusi ungepata kwa wale majensi wa kabila wa Kikuyu na Kikuyu wenyewe wakiongea juu ya Jaka, watu wa fujo, watu wa karibu mali, watu wa karibu vitu ya watu, watu wa kuchoma magari, watu wa kurusha mawe, watu wa kufanya nini, watu wa kutiva nini, watu wa masikini, watu wa Kibera haijajengwa, watu kwao wako na nyumba ya nyasi, watu kwao wako hivi, watu ni masikini, watu ambao ni takataka, watu ambao ni wamesoma na wako na akili ujinga, watu ambao hawajatahiriwa, watu ambao wako na firimbi, watu ambao wako na socks, watu wagesema, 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 zile ya zamani, zile ya sahii, zile ya juzi, hii kitu ingetendeka area ya Wajaluo. Kama ingekuwa Gachagua amepigwa area ya Wajaluo, au leader yoyote ambao anajulikana kama Ruto amepigwa area ya Wajaluo, au Raila amepigwa huko, ingekuwa Wajaluo wamefanya dhambi kubwa sana. Yawa. Yawa. Ingekuwa imefanyika area ya Wajaluo. Wakikuyu pia wangetukana Wajaluo hapa kwa TikTok. Wakikuyu pia wangetukana Raila kwa social media. Wakikuyu bila wangetukana Wajaka kwa social media. Wangetukana Wajaka left right. Left right center. Left right center. Left right center. Wajaluo ni maskini, ndio maana wanaishi Islam. Wajaluo hawajatahiriwa. Wajaluo nini nini? Wajaluo wako hivi. Wajaluo this. Ndio namwambia hii group ililetwa Gen Z, hakuna Gen Z hapa. Hii ni ukabila, hii ni Ukuyu part 2. Hii ni Ukuyu back up. Ingekuwa ni hivyo. Ingekuwa ni area ya Wajaluo. Matusi tungepata hapa. Mungu ndo anajua. Matusi tungepata hapa, Mungu ndo anajua.